Kama kuna uamuzi wa busara ambao umeufanya na kuendelea kuwa pamoja na mimi katika Clouds Habari, na hapa panaitwa Uchumi Zone. Karibu sana. Wakati waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, bei ya tende imeelezwa kupanda maradufu ukilinganisha na mwaka jana kipindi kama hiki, hali inayopelekea baadhi ya wanunuzi kushindwa kumudu. Asia Matona anakuja na taarifa zaidi.
Mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni maarufu zaidi kutokana na ibada ya saumu. Katika mwezi huu Waislamu hutakiwa kufunga kwa kujizuia kula, kunywa chochote na kujiepusha na vitendo vinavyoharibu saumu yao. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salim anabainisha moja ya masharti wakati wa kufungua saumu.
Aliposema idha aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa innahu baraka, mmoja wenu anapofungua basi afungue kwa kutumia tende, kwani tende ina baraka sana. Fa in lam yajid fabilma fa innahu tahur, kama hakupata tende basi atumie maji, kwani maji ni tahara.
Tende ni miongoni mwa vyakula ambavyo hutumika ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, ambapo kwa mwaka huu bei yake imeelezwa kupanda tofauti na mwaka jana. Baadhi ya wafanyabiashara wa bidhaa hiyo jijini Dar es Salaam wanabainisha mwenendo wa biashara hiyo.
Tende mwaka huu na Ramadhani ya mwaka jana ilikuwa rahisi kuliko mwaka huu. Mwaka huu bei mara hii tende imepanda bei kubwa. Tende saizi kwa kilo tunauza shilingi 5,000, 6,000 mpaka 7,000. Kutegemea tende wenyewe.
Mwaka huu biashara ya tende imekuwa ngumu tofauti na miaka ya nyuma. Sasa hivi wateja hamna hela, ndo kama labda jioni kidogo ndo wateja wanapatikana patikana kuanzia saa 10 kidogo inakuwa nafuu.
Je, watumiaji wa tende hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan wana mtazamo gani?
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha aftara ahadukum falyafturu ala tamri, pindi anapoanza kufuturu mmoja wenu basi aanze kufuturu kwa kutumia koko tende. Kwa hii ni sunna ambayo ipo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Katika masuala ya tende kidogo watu wamejitahidi, angalau bei zimepungua, sio kama za mwaka jana na hata sio zile ambazo kuja mbovu mbovu na kadhalika, lakini kutokana na watu kupata mafunzo zaidi ndio kuelimika kulingana na suala la Ramadhani.
Na baadaye Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam akaeleza faida za chakula hicho.
Kwa hii ni sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo il atiba, madaktari wamethibitisha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini alielekeza watu wafungue kwa tende? Kwa sababu kuna vitamini zote zinapatikana ndani ya tende. Kila vitamini unayojua wewe inapatikana ndani ya tende. Kwa hiyo unarejesha ile kitu ndani ya mwili wako kwa haraka kabla ujala chochote kile.
Tende ni moja ya neema nyingi ambazo zimewekwa katika ardhi hii kwa ajili yetu ili kunufaika nazo. Ramadhan Karim.